Wangapi wanasema baba ndani, baba ndani, baba ndani, baba ndani? Asanteni sana. Baba, Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi ona. Leo ni siku ya Jumatatu na ni asubuhi na Malindi iko namna hii. Sembuse ungekuja siku ya Jumamosi masaa ya saa 8, nafikiria wale ambao wamekuwa wakizungumza porojo wasingekuwa na la kuongea. Wa Malindi wamezungumza. Baba, Malindi ni sawa na sehemu ingine yoyote ya Kenya. Na kama kuna lile ambalo linatatiza Kenya hii ni ufisadi ambao kwamba umekithiri katika serikali yetu. Wewe mwenyewe ulitukumbusha maneno Uhuru Kenyatta aliyozungumza ya kwamba bilioni 2 zinapotea kila siku. Katika bilioni zile kupotea, hawa vijana wako na wamama ndio sababu wako mafukara. Lenye mimi nataka kuzungumza, Kenya hii tuko na advocate mmoja wa kutetea wafisadi. Advocate yule nafikiria wenzangu mnamjua, anaitwa nani? Anaitwa nani? Kwa sauti, anaitwa nani? Hawa wamesema hawatakubali kuendeshwa maisha yao na mtu ambaye ni mfisadi. Na sisi baba tunakuhakikishia mfisadi yule huwa anajificha ficha, anaingia usiku hapa Malindi. Wewe umekuja mchana, hata akijenga kibanda hapa Malindi hakuna kura hata moja ambayo watu wa Malindi wako tayari kumpatia. Hivyo basi leo baba, mimi nitakuomba kitu kimoja tu, kama vile Biblia tunaambiwa, wakamwambia Yesu, sema kitu kimoja na roho yetu itapona. Baba, nataka kukuomba uwahakikishie watu wa Malindi ya kwamba wewe unasimama uraisi, manake sisi kama ni tegemeo la kuingia Kanani, basi njia ni kupitia wewe. Asanteni, Mungu ambariki.
Asante sana Mheshimiwa Chonga. Baba, naomba tupate bwana mmoja ambaye anatupatia dua kidogo kwa dakika 2. Mheshimiwa Sheikh Juma Ngao.